Yaani na siku kama 4, siku 4 sijala kabisa, sijala kabisa.
Siku 4. Siku 4 hujala. Maskini.
Na changamoto kubwa mimi kwa watoto kuhusu chakula, na ndio maana nilikuita siku ile nikakwambia kwamba watoto hawa, kama kuna mfadhili ambaye ana watu ambaye analea watoto yatima, nisaidie hili jambo. Watoto wanapata shida sana kuhusu chakula, wanapata shida sana. Kama huyu mdogo, kuna muda anakuja ananiambia, mama njaa, mama chakula, sina uwezo wa kunyanyuka hata kitandani. Wakati mwingine nashindwa, naona kama majirani zangu wamechoka. Naona kama wamechoka. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa ni hiyo,
Pole sana mama.
ndio maana nimeshindwa, naona kama sina jinsi, yaani katabu hai wangu nauona kama ndio maana nikawa nimeomba kama kuna jinsi mtu anaweza kachukua watoto akanisaidia kuwalea, hata mimi nikipotea nisihuzunike sana kuhusu watoto wangu, kwa sababu sina mtu mwingine, sina yoyote ambaye anaweza kunisaidia watoto.
Nabaki nalia. Kuna wakati mwingine namwambia mama, basi tununue sumu tufe wote. Una wakati gani ya kutuacha sisi peke yetu, tutaishije? Tunywe basi sumu tufe wote.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Magomeni huku, kwa Binyau, na nimekuja lengo langu kubwa hasa kuongea na mama yangu hapa. Ana watoto wawili na ana changamoto sana. Alivyonipigia mimi simu mara ya kwanza aliniambia, mwanangu, naomba unisaidie watoto wangu niwapeleke kituo cha watoto yatima, mradi tu wakalelewe. Mimi maisha yangu sasa hivi nimeona ni shida, siwezi tena kuendelea kulea hawa watoto. Nikamuuliza kwa nini mama yangu, akaniambia napitia maisha magumu sana, njoo nione. Kwa hiyo mimi nikafunga safari kutoka Tabata mpaka kuja hapa. Hali ya humu ndani ndugu yangu inasikitisha sana, lakini twende kwenye pointi zaidi, tujue tatizo nini ambalo linamsibu mama yangu huyu, alafu mazingira humu ndani nitakuonesha. Na ana watoto wake wawili, mmoja wa kiume ambaye anasoma preform 1 na mwingine pia wa kiume mdogo ambaye ni mdogo kabisa, nadhani sasa hivi atakuwa anasoma sijui chekechea au shule kashaanza, bado hajaanza shule. Kwa hiyo hapa nitaongea na mamangu yatujuze ni nini hasa ambacho kinamsumbua. Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Wapi, hali sio nzuri.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Farida Hussein
Una miaka mingapi?
na miaka 42 sasa, na watoto wawili tu hawa hapa wa kiume.
Una watoto wangapi?
Mmoja na miaka 13, huyo hapa na miaka 4 sasa.
Huyu ana miaka 4. Na wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, Kigoma Ujiji.
Kigoma sehemu gani? Kigoma Ujiji.
Ndio.
Huku Dar es Salaam ulikuja kufanya nini haswa?
Dar es Salaam nilikuja, niliolewa. Baada ya kuolewa na mume wangu ndo tukawa tumekuja Dar es Salaam kama kutafuta maisha. Mume wangu alikuwa ni dereva wa magari makubwa.
Ndio.
Tulioana toka mwaka 2005. Tumekuja huku, mume wangu alikuwa anafanya kazi zake tu hizo za magari, anafanya kama kupewa kama day work. Tulienda tu, tulikuwa na maisha yetu. Baada ya 2018 mume wangu alisafiri 2018, ilikuwa mwezi kama mwezi wa 4. Akaondoka, alipewa gari akaondoka akaenda Kongo. Baada ya kwenda Kongo alikaa kama miezi mitatu. Nilikuwa mjamzito wa mtoto mdogo wa mwisho.
Huyo wa mwisho.
Baada ya hapo kama alifanya miezi mitatu akiwa Kongo, baadaye mawasiliano yakawa yamekata. Sikujua ni kitu gani, ila nikajua labda watakuwa wameibiwa simu au labda amepata matatizo mengine tu. Kwa hiyo sikuwa na shaka. Alafu na yule ambaye alimpa gari sikuweza kumfahamu. Kwa sababu alikuwa anajua mwenyewe anakwenda anarudi.
Ndio.
Baadaye 2018 ilikuwa mwezi sijui ngapi ule, sikumbuki kidogo. Akaja tanboy wake ambao walikuwa wamesafiri naye, kwa sababu na yeye yani aliumia vibaya sana. Baadaye alivyokuwa Muhimbili akanitafuta, ndo nikaambiwa kwamba mume wangu amefariki. Walipata ajali ila yeye akawa amefariki. Ule kijana mguu ulikuwa umekatwa, mguu wa kushoto. Ndio. Basi sikuamini sana ile, nikamwambia kwa nini mnanifanyia hivyo, labda kaoa huko. Akanambia hapana mama, na mimi niko hospitali, maana alinipigia simu. Na mimi niko hospitali, ila nikitoka au kama utakuwa na uwezo unaweza ukaja. Nikamwambia mimi sasa hivi nina mimba kubwa sana, siwezi kutoka. Labda ikifikia wakati naweza nikaja. Basi nilikaa, baadaye nikalipokea. Mume wangu alikuwa na dada yake. Mume wangu alikuwa ni Msukuma wa Shinyanga. Kwa na dada yake, na yeye vile vile hana familia, kusema ana familia kubwa. Ila nilikuwa namfahamu dada yake, dada zake wawili. Yeye kwao ndo alikuwa wa kiume peke yake. Basi baada ya hapo niliwaambia ndugu zake, hawakunielewa kwa kweli. Kwa sababu waliniambia wewe ndio ulifanya mambo yote mpaka mmekwenda huko na kaka yetu amepotea, kwa hiyo usituambie, yani usitushirikishe kwa chochote. Tutajua utakavyofanya mwenyewe. Basi nikaona ndo hali ya dunia inavyokuaga, kwa sababu na yule alinioa tu alikuwa ni Mkristo, baadaye akaingia dini ya Kiislamu, alinifuata mimi. Na baada ya hapo kuona amenifuata mimi, ndo ndugu zake wakawa wamekasirika sana. Basi nikachukulia tu ndo hali ya maisha. Nimekuja tumekaa, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara zangu ndogo ndogo. Kweli nilijifungua vizuri tu salama, nikaendelea na biashara zangu. Ila baadaye huyo mtoto huyo hapo aliumwa kitovu, ikabidi afanyiwe operation. Baada ya kufanyiwa operation, kwa hela ambazo nilikuwa nilitoa, ambazo nilikuwa na msingi wangu kidogo, ndo ukawa umeishia. Kuanzia hapo ndo maisha yangu yakawa mgogoro, yani shida tupu. Ikawa kazi ya kuomba huku kuomba huku, nimejitahidi kufanya mama ntilie, lakini kutokana na umri na mawazo mengi nikawa nimeshindwa. Ilifikia kama mwaka jana nilikuwa nafanya kazi ya kuuza mitumba. Kuna mtu aliniambia nikamuuzie mitumba, yani ana mtaji wake, mimi naenda nauza, ananilipa kwa siku. Baada ya pale ndo nikaanza kusikia ganzi sasa. Ganzi. Kwa hiyo nikashindwa kufanya chochote, nikashindwa kwenda huko kazini, nikawa nimebaki nyumbani. Nikahadisia baadhi ya ndugu zangu, ndugu wa upande wa baba. Kwa sababu upande wa mama tulikuwa wawili tu. Mmoja alishafariki, nikabaki mimi. Huyo ambaye niko naye hapa tena mdogo wangu naye ni upande wa baba. Sasa yeye ni mdogo sana tu, miaka kama 20, 22. Baada ya hapo ndo nimekuwa hivi. Siwezi kufanya chochote, yani ugonjwa umeendelea kwa sababu sikuwa na uwezo wa kwenda hospitali nikajua chanzo ni nini. Sikuweza kujua chochote. Na mimi nina watoto kama hawa. Basi ndo maisha yameendelea kuwa magumu mpaka hii leo. Kula yetu shida, watoto wanasoma kwa shida. Huyu mtoto huyu hapa anasoma kwa shida mpaka amekuja kumaliza hiyo darasa la 7. Mtoto kula hali, namwona afya yake mwenyewe. Yani uwezo, tuseme kwa jumla uwezo sina. Kwenda hospitali sijawahi kwenda hospitali kwamba nimeenda kujua tatizo la hii ganzi ni lipi. Sikuwahi. Kwa hiyo sina msaada wowote zaidi ya majirani hapa pembeni ndio wanaweza wakawapa watoto chakula. Kuna jirani yangu hapo pembeni, mpangaji mwenzangu, ndo ananisaidia kuhusu kunisuuza hivyo, kunipangusha, kuniosha. Nikitaka kwenda chooni nimpigie kelele ndo aje anishike, anipeleke chooni. Yani kiujumla huyo dada ndo ananisaidia kidogo kama mtoto anakuwa hayupo.
Majirani hao.
Majirani.
Na una muda gani ambapo umelala hapa chini?
Sasa hivi na toka mwaka jana mwezi wa 10, lakini kulala hivi Leo na mwezi kama wa 7.
Mwezi wa 7. Ina maana huwezi kunyanyuka, huwezi kufanya chochote.
Siwezi kufanya chochote zaidi ya mkono kufanya hivi. Lakini viungo hivi vyote kuanzia mkono wa kulia huku chini, yani ni mzito sana.
Ina maana huu mkono mwingine hauwezi kunyanyuka.
Yani siwezi, ni mzito sana.
Hebu jaribu kunyanyua kidogo. Hapo ndo unanyanyua.
Lakini hauwezi kunyanyuka. Na maumivu ni makali sana kwenye mishipa ya miguu na kiuno. Usiku ndo huwa yanakuja sana na haswa nikiwa na njaa. Nikiwa na njaa mifupa yote ya mwili naisikia. Yaani sielewi ni hadisieje, lakini kama inavuta, inavuta sana.
Pole sana.
Sana.
Ina maana nyie kwa siku inapitaga hata siku nzima mjala?
Mimi kama mpaka siku ya leo tangu nilivyokula Jumapili chakula Jumapili jioni, huyo mdogo wangu ndo alikuja, kwa sababu hapa kuna kawaida ya mvua ikinyesha maji yanajaa, sijui mmepita hapo nje mmeona. Kwa hiyo yule mdogo wangu aliotoka Kitunda alikuja mwenyewe kuja kuniona. Aliishia juu kule. Kwa hiyo ndo akawa amenitumia shilingi 5,000. Tumenunua mchele, maharage na mkaa. Kijana kapika hapo, kijana wangu anajua kupika. Kapika toka hiyo Jumapili mpaka leo sijala.
Tangia Jumapili.
Jumapili. Yaani zaidi ya kunywa maji na chai labda ambayo haina sukari ndo niombe hupo nje. Naombeni chai, wanipe chai na kunywa. Huyu mtoto ndo mara nyingi huwa anapewa hapo nje. Akipewa, akija nacho ndo na kakake anagusa naye kidogo.
Leo lini? Leo Alhamisi. Alhamisi. Kwa kutoka Jumapili mpaka leo ni lini? Ni siku ngapi?
Yaani na siku kama 4.
Siku 4.
Siku 4 sijala.
Siku 4 hujala.
Sijala kabisa.
Maskini.
Sijala kabisa. Na changamoto kubwa. Changamoto kubwa mimi kwa watoto kuhusu chakula. Na ndio maana nilikuita siku ile nikakwambia kwamba watoto hawa kama kuna mfadhili ambaye ana watu ambao analea watoto yatima nisaidie hili jambo. Watoto wanapata shida sana kuhusu chakula. Wanapata shida sana. Kama huyu mdogo kuna muda anakuja ananiambia mama njaa, mama chakula. Sina uwezo wa kunyanyuka hata kitandani. Wakati mwingine nashindwa, naona kama majirani zangu wamechoka. Naona kama wamechoka. Kwa hiyo changamoto yangu kubwa ni hiyo.
Pole sana mama.
Ndio maana nimeshindwa, naona kama sina jinsi. Yaani katabu hai wangu nauona kama ndio maana nikawa nimeomba kama kuna jinsi mtu anaweza kachukua watoto akanisaidia kuwalea, hata mimi nikipotea nisihuzunike sana kuhusu watoto wangu, kwa sababu sina mtu mwingine, sina yoyote ambaye anaweza kunisaidia watoto. Mpaka leo nawapa shida sana watoto, wanapata shida. Wanapata shida kuhusu chakula, nguo. Mtoto amebaki sijui na nguo ngapi, akivaa kama hivi ana siku ya ngapi hajaoga. Kaka yake maji, hata maji hamna, ndoo hizo zipo tupu, maji mpaka kwenda kuchota huko na huko nyuma kumejaa matope. Mtoto anashindwa hata kwenda kuchota maji, hata 200 ya maji nimekosa. Kwa hiyo changamoto yangu ni hiyo.
Pole sana, mimi naamini Mungu yuko pamoja nawe. Kwa kuwa mimi leo siku ya leo nimefika hapa, naamini utapata msaada kwa kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Inshallah, inshallah.
Mungu atakuwekea wepesi kwa kila jambo.
Na jambo jingine, sijakata tamaa kabisa. Japokuwa nakata tamaa kwamba watoto wakalelewa kwenye kituo cha yatima, naona kama mwisho wangu wa kuishi umeisha. Lakini wakati mwingine sijakata tamaa kabisa. Yaani naamini kama nikipata mtu wa kunijali kuhusu hospitali, nahisi hali yangu itakuwa salama.
Utanyanyuka tena kwa uwezo wa Mungu.
Uwezo wa Mungu naweza nikanyanyuka inshallah. Kwa sababu sina matibabu yoyote, simezi dawa yoyote.
Na Kutesa mawazo, yaani kinachokuumiza mengine tena pia ni mawazo, watoto wako watakula nini, kodi, umenielewa? Unawaza vitu kibao. Na hapa kodi unalipa shilingi ngapi?
35,000.
Na una muda gani umekaa hujalipa kodi?
Miezi 10.
Na miezi 10. Mwenye nyumba anajua unaumwa.
Mwenye nyumba anajua naumwa. Anajua naumwa kwa sababu ni miezi na tuseme ni 45,000 na 10,000 ya umeme. Mwenye nyumba anajua naumwa. Wakati mwingine
Hizi mvua za siku mbili tatu hizi hazijaingia ndani?
Imeingia lakini chemchem hazijaingia kupitia madirishani, chemchem ndio iliingia. Lakini yalikuwa sio mengi, hayajajaa sana. Chemchem.
Na vipi kuhusu kwenu? Huku kwenu huwezi kurudi nyumbani?
Kwa kurudi nyumbani itakuwa vigumu. Kwa sababu sina yoyote, hatuna nyumba kule. Nyumba yetu iliuzwa kabla hata baba yetu kufariki toka 1919 kabla baba yetu kufariki. Naye alipata na 99. Ndo baba yetu alifariki. Kabla ya kufariki yeye ndo aliuza nyumba hiyo 1999. Akauza nyumba yake kwa sababu naye alikuwa ni mgonjwa, alikuwa hana kitu cha kutibiwa, kwa hiyo akauza nyumba.
Ina maana kule kumebaki kama jina, mlizaliwa kule lakini makazi hamna.
Na makazi hamna makazi.
Pole sana. Hebu kuna watu hapa wanakutazama kupitia DTV, kuna wengi sana wanakutazama hapa. Neno lako hasa la kuambia ni nini?
Neno langu hasa la kuambia ndugu zangu, afya yangu, naomba msaada kuhusu matibabu, msaada kuhusu watoto hawa. Watoto, yani afya wakati mwingine naiona kama bora nibaki na afya hivi hivi, lakini watoto. Lakini wakati mwingine najitahidi, nasema nikipata mtu wa kunipeleka hospitali nikapata dawa, nikajua chanzo ni kitu gani, naweza nikainuka na nikalea watoto wangu na maisha yakaendelea. Hicho tu. Msaada wangu mkubwa ni afya, niinuke basi hapa. Najisikia vibaya kuona nakaa hivi, na mimi bado kabisa nilikuwa na nguvu zangu. Natamani niinuke niendelee kuhudumia wanangu. Natamani sana, natamani sana. Kitu ninachoomba msaada hospitali, niende hospitali nikajue shida yangu nini, nipate dawa. Hilo tu.
Haya basi mama nkusilie. Mtazamaji wa DTV nadhani nimemsikia hapa mama ameongea mambo mengi sana, anaumiza mpaka machozi mimi mwenyewe pia akaanza kunitoka. Kikubwa hasa mtazamaji wa DTV, tuendelee kusupport watu ambao tunawaleta hapa hapa kupitia DTV. Huyu mama jamani anapitia maisha magumu sana. Mimi alinipigia simu akaniambia, Fabi, natamani watoto wangu niwapeleke hata kituo cha watoto yatima hadi tuwakalelewe, kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Ukiangalia hii ndo sehemu ambayo yeye analala. Huku chini ameweka tu chaga, huku chini ameweka chaga, lakini hapa hili ni godoro tupu tu, na analala hili godoro hana hata shuka. Ina maana mamangu hana hata shuka. Uliuza shuka
Niliuza kila kitu mimi kwa ajili ya kula.
ile ya chakula.
Niliuza kila kitu kwa ajili, na huyu ndo alikuwa anamaliza darasa la 7. Wakati mwingine hamna hata nauli, naamua kutoa chochote kile apate hata nauli aende shule amalize hata hilo darasa la 7.
Maskini. Maana mpaka mashuka hoteli.
Yaani sina chochote zaidi ya godoro.
Pole, pole sana, pole sana mtazamaji wa DTV, nadhani umemsikia hapa mama. Kijana njoo, njoo, njoo hapa. Panda kule kwa mama kule. Unaitwa nani?
Naitwa Samiri.
Samiri. Una miaka mingapi?
Ndio. 13.
Miaka 13. Unasoma darasa la ngapi?
Pre-form 1.
Form 1. Na mama umemaliza la 7, si ndio?
Ndio.
Samiri, wewe ni mtoto wangapi kwa mamako?
Wa kwanza.
Mtoto wa kwanza.
Ndio.
Na amezaliwa ngapi?
Wawili.
Wawili. Hebu Samiri, nataka nijue situation ya maisha yako. Changamoto ya mama, alianzaje kuumwa mpaka kufikia sasa hivi analala hapa chini kabisa, hajiwezi chochote.
Changamoto ilianza kupitia kukosa kula, Na sababu yote mawazo, tunalipaje nyumba? Ndo changamoto cha kuumwa, mama kuchanganyikiwa, kuuza kila kitu ili mimi nisome, mdogo wangu ale, na kufikia hali ya kuwa na hali hiyo ya kutosimama na kufanya kitu chochote. Na hakuna mtu aliyotusaidia zaidi ya majirani kutupa chakula, kumpa mdogo wangu ale tu.
Na wewe matatizo ya mama yanakuathiri nini wewe hasa kwenye masomo yako?
Inaniathiri sana kuwa mamangu kuwa na hali hii. Nashindwa kusoma, nakaa nawaza, nikiulizwa shule kitu sielewi, mwalimu anashangaa nini changamoto, ila mimi naumia peke yangu moyoni, simwambii chochote. Kwa nini huji shule? Mara wiki unakuja, mara siku wiki huji, kwani kuna changamoto gani? Ila mimi naumia moyoni na kubaki kusemwa tu.
Na kwa nini sometimes, kwa nini unashindwa kwenda shule? Ni nini hasa changamoto inakufanya usiende shule?
Kukosa hela ya nauli.
Inakufanya usiende shule.
Ndio.
Kuna wakati hebu nipe maisha mnayoishi sasa hapa nyumbani. Ni maisha aina gani?
Ni maisha magumu sana. Kuna wakati mwingine siendi shule, nakaa nyumbani, mama nani hamna hela ya kwenda shule, mama anakosa hela, anashindwa cha kufanya, anabaki anawaza tu na kulia peke yake ndani, na anachowaza sisi wanae tutabakije nyumbani, tutafanyaje sisi. Anachonipa tu usia nimwangalie sana mdogo wangu kama yeye akifariki.
Ndio anakuambia muangalie sana mdogo wako. Na maneno kama hayo mama yako akikwambia muangalie sana mdogo wako, unajisikiaje?
Nabaki nalia. Kuna wakati mwingine namwambia mama, basi tununue sumu tufe wote. Kuna wakati gani ya kutuacha sisi peke yetu, tutaishije? Tunywe basi sumu tufe wote.
Pole, pole sana, pole sana mdogo wangu. Ana miaka midogo jamani. Ni mtoto wa miaka 13, ni mdogo sana na amemaliza darasa la 7. Yani maneno ambayo anamwambia mama yake, anamwambia mama, bora hata tunywe sumu tufe wote, kwa sababu ukiondoka utatuacha sisi tunaishi maisha gani haswa. Kikubwa chote ni kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuinua hii familia. Leo hii wanalia, tuitengeneze familia hii iwe na furaha. Tukijitahidi kuitengeneza furaha kwenye hii familia, naamini sisi Mungu pia atatufungulia zaidi. Kwa yeyote ambaye una 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, una 10,000, una 100,000, na 200,000, una 1,000,000, yote ambao unasema Fabi, mimi nitajitoa kwa ajili tu ya kuisaidia familia milele mpaka mama atakaposimama. Mungu atakuinua wewe na maisha yako, atakupa kipato zaidi. Tuendelee kusupport hizi familia ambazo tunazileta hapa kupitia DTV. Mamangu anapitia wakati mgumu sana, ana watoto wawili, mtoto wake mkubwa wa kiume ndo huyu hapo. Yeye ndo kila kitu ni tegemezi. Mama yako anahitaji sometime kuoga, kusafishwa, nani hivyo vitu anamfanyia?
Kuna jirani mmoja anakaa hapo chumba hicho, ndo anamsaidia, anamuombaga, anamsaidia. Akimpigia sana kelele anamsaidia, anamnyanyua, anampeleka uani, anamsafisha, wanamnyanyua, wanamleta ndani, wanamsaidia kazi zingine ndogo ndogo. Kama zamu ya kufanya usafi, saa nyingine wanachoka, nafanya mimi.
Mamako amesema tangia Jumapili mpaka leo Alhamisi hajala, ina maana siku 4. Wewe vipi, umekula?
Hapana, siwezi kula kwa sababu mamangu hajala na yeye. Mimi sintokuwa na raha ya kula wakati mamangu naye hajala.
Waga unashindiaga nini?
Shindiagi kitu, labda majirani kumsaidia mdogo wangu tu kula, ila mimi silagi.
Njoo anko. Kaa hapo, kaa hapo nikuulize kitu. Unaitwa nani? Nasri. Una miaka mingapi Nasri? Miaka 4, miaka 4. Jamani, huyu ni mtoto wa mwisho wa mama yangu. Huyu ndo mtoto ambaye babake alifariki kipindi mama huyu ana ujauzito. Akipata taarifa kwamba mume wake amefariki alipokuwa ameenda Kongo, alipokuwa anaendesha yale magari makubwa. Alipata taarifa na huyu alikuwa yuko chini, kwa maana ni mtoto ambaye alizaliwa hata babake alikuwa mji. Huyu babake alimuona.
Babake
Huyu alimuona. Na maana huyu hata babake hajamuona. Lakini kikubwa mama anaishi nao hapa hapa, ndio watoto wake ambao anaishi nao hapa. Nasri, nikuulize kitu. Hebu nihadisie maisha mnaoishi hapa. Ni maisha gani mnaoishi hapa nyumbani?
Nyumbani hapa
Nyumbani unaishi maisha gani?
hapa.
Tangia asubuhi umekula nini? Umekula tu ubwabwa. Hujala tena mpaka sasa hivi? Yaani mtoto mdogo sana na asili ni watundu. Wenye majina Nasi siku zote waga ni watundu sana kama unavyoona. Mama yangu jamani ana maisha magumu sana. Kitakuonesha mazingira humu ndani uyaone, lakini kikubwa haswa tuendelee kusupport. Ndugu yangu, unahitaji watu wakusaidia nini na nini?
Nachohitaji mama wangu amsaidie kupata matibabu yake, ainuke kama zamani alivyokuwa anafanya kazi zake ndogo ndogo.
Sawa basi, kwa kuwa mmeniambia mama hapa hajala, mama, mimi mchango wangu hapa naanza kwako. Mtazamaji wa DTV, mimi naanza mchango wangu hapa, hii shilingi 10,000 mama huyu hapa nampa. Mtoto ataenda kununua chakula ili mradi aweze kula usiku. Mama na siku 4 alikopo hajala. Kwa hiyo mimi nitaanza kwa 10,000 kuona nyie anzeni kwa kuchanga kidogo kidogo pesa mradi tu mama aweze kwenda hospitalini. Hakikisha kama unatazama hii TV, unatazama hii habari, usiache kutuma kiasi chochote. Hata kama una pesa, tuma hata shilingi 100, 1,000. Ukituma 1,000 1,000, watu watano ni 5,000, watu wa 10 10,000. Yaani usiangalie habari ukaiacha hivi hivi. Tuma chochote kile ambacho unajaliwa. Mamangu, hii hapa, hii utapika leo jioni sawa mama?
Asante sana.
Mimi leo imeniuma sana kuona unakaa siku 4 hujala.
Baba, siku mpaka nashangaa. Yaani hata njaa sisikii.
Maskini.
Ila nguvu tu. Ndio kama nasikia kama nguvu zinaisha mwilini na ganzi ndio inazidi mwili. Lakini kwa kusema njaa mpaka najishangaa sijui nina tatizo gani. Yaani mpaka naogopa mwenyewe. Siku 4 maji tu.
Maji tu.
Maji. Nashangaa sana. Wakati mwingine naweza nikaongea sauti haiwezi kutoka.
Haitoki.
Nasikia kama vile nimebanwa hapa.
Maskini. Pole sana, mimi naamini Mungu atakusaidia kwa kila jambo, sawa. Kikubwa ni kuwaomba Watanzania wenzako na wengine sio Watanzania waweze kukusaidia mradi uweze kusimama, sawa mamangu.
Ndio.
Mimi nimekuja, mimi ni kama mwanao, sawa, nifanye pia kuwa mwanao kwa chochote kile unipigie, sawa.
Ndio baba.
Sawa, hiyo mtapika leo siku mle vizuri, nitarusha habari yako kesho, naamini watu wataanza kukusupport kwa chochote kitu, sawa.
Inshallah.
Kaka, uende ukananie upike kwa ajili ya mama ale, sawa?
Haya, asante.
Sawa. Pre-form 1 huko umemaliza au ndo bado unasoma?
Bado nasoma.
Bado unasoma. Haya, sawa. Nikiangalia mimi kama kuna nguo ambazo mimi kidogo nitakuletea hata zangu, sawa? Za kubadilisha badilisha, maana nimesikia hata nguo una, si ndio?
Ndio.
Haya, sawa, mna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na mama hapo. Kikubwa hasa tuendelee kusupport mazingira ya humu ndani kama unayaona ndugu yangu, kama unayaona humu ndani bwana. Sufuria mbona, sufuria ndo zile pale. Mbona hii mama anaishi zake hapa, hivi ndo vyombo vyake unavyoviona hapa. Hili ni godoro lake lingine ambalo analala labda watoto wake huyu wa kiume. Anatandika hapa chini. Hapa ndo analala wa kiume. Ndo godoro lake. Nikitandika hapo chini. Unaona ana mtoto wako huyu mdogo. Sawa. Kwa hiyo hiki ndo chumba ambacho anaishi mama yangu huyu, lakini mazingira kama unavyoona humu ndo jinsi yalivyo. Chumba kimoja anaishi na mtoto wake mmoja wa kiume ambaye godoro lake hili hapa, anatandika pale chini analala. Na yeye mwenyewe mama analala hapa chini, lakini unavyomuona kigodoro jamani, ni kama umelala chini tu. Hata mimi nikiligusa hapa linabonyea kabisa. Lakini kikubwa hasa mtazamaji wa DTV, tuendelee kuwa support wale wote ambao wanakuja hapa kupitia DTV, tunawaleta hapa hapa kila siku. Tuendelee kuwasaidia, maana sisi ndo msaada kubwa ni sisi hapa. Watu ambao wanapitia changamoto kama hizi, tukiwasaidia wakikaa sawa, basi tunazidi kuongezewa zaidi na zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Endelea nami kupitia hapa DTV, naitwa Fabian Kisaka. Until next time.